Sasa au kuna inajitokeza ile hatari ya baadhi ya ndugu zetu kukimbilia kutoa hukumu ya mambo pasina kuzingatia milango kama hii. Hivi sasa katika mazingira yetu ya Kenya tunakabiliana mbele yetu masiku machache yanayokuja, au tayari tuko katika msimu wa masala ya uchaguzi. Tuko katika msimu wa masala tuko katika msimu wa masala ya uchaguzi. Panaibuka hili swala la uchaguzi, hukumu ya uchaguzi, hukumu ya kupiga kura, hukumu ya kumpigia kura asiyekuwa Muislamu, hukumu ya Muislamu kuingia katika parliament na kupitisha sheria zisizokuwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sivyo? Haya masala yanaibuka mingi kwa ndugu zetu. Sasa kuna muhimu mkubwa sana kwa yule aliyeulizwa swala kama hili kuwa na makini, kuwa na tafakur kabla hujatoa hukumu na fatwa, umezingatia misingi gani? Sasa tatizo linatokea hapa, unakuta baadhi ya ndugu zetu ameulizwa hili swala, ameingia kwenye mtandao, mtandao umetoa fatwa, shekhe fulani katoa fatwa ya kwamba hili jambo ni haramu Muislamu kufanya hivyo. Sasa yule aliyeulizwa akanukuu hii fatwa vile ilivyo, akamwambia hapana bwana, haramu. Kwa nini? Na shekhe fulani kasema. Pana tatizo, hadi mushkila. Limadha? Sababu yule shekhe uliyomnukuu katika fatwa yako, je, wewe kwanza umefahamu yule shekhe amezungumza ile fatwa kuzingatia mazingira ya aina gani? Alikuwa anazungumzia ile fatwa katika mazingira ya aina gani? Na wewe Muislamu umeulizwa, wewe dai umeulizwa ile swala, uko katika mazingira gani? Je, mazingira haya yako na yake ya yule shekhe aliyezungumza ni sawa? Hiyo fatwa inafanya kazi katika mazingira yako kweli? Sasa sisi tunakuwa na hili tatizo. Tamnukuu shekhe, haya shekhe huyu kasema, shekhe huyu naye kasema kwenye mtandao. Pengine hata huelewi kamwe mashikilio ya yule shekhe ni yapi, dalili za yule shekhe ilikuwa ni nini, wewe hujafahamu, umenukuu tu. Sasa dalili yako imekuwa ni jina la yule shekhe, ndio dalili. Shekhe fulani kasema bwana, kwisha. Itakuwa ni hatari. Wala masaili yetu ya dini hayapelekwi namna hii, hayapelekwi namna hii, bali inapelekwa kwa dalili, yanapelekwa kwa misingi maalum kama tulivyotaja katika nukta za hapo awali. Waqala jalla min qa'il faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban liyudilla an-nasa bighairi ilm. Hii ni aya nyingine kadhalika inaonyesha uhatari, hatari ya kuzungumza pasina ilmu, na Allah subhanahu wa ta'ala ameliita jambo hilo la kuzungumza pasina ilmu ni kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Nani dhalimu zaidi kumshinda yule anayemsingizia Allah azza wa jalla uongo na kuwapoteza watu pasina ilmu? Swala hatari. Ndio maana kuna muhimu mkubwa sana wa maduati na mashekhe kusoma masaili ya ilmu na kuyafahamu, na swala ambalo hujalifahamu na ulielewi, njia pekee ya kujitoa kwenye dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala ni useme mimi sielewi, mimi sifahamu hili swala. Maana benki za Kiislamu kwa hakika mimi sijui zinafanya kazi vipi. Lakini leo unakuta mtu ni mwepesi wa kutoa fatwa kwamba hapana bana, ni maneno ya uongo tu. Benki za Kiislamu ni hizo hizo tu, benki zingine zote ni haramu, hakuna tofauti yoyote, hakuna tofauti yoyote. Hawa tu wamebadilisha tu lile jina riba, wakasema faida, hiyo tu, hakuna lingine. Unazungumza kwa ilmu, hilo unalozungumza unalifahamu kweli? Je, umekaa chini kweli wewe mwenyewe ukafanya utafiti na uchunguzi kuangalia benki za Kiislamu zinapita barabara gani, zinafanya shughuli gani kwa uhakika, Umesikia tu watu wanasema ndio watu wanasema, ni dhima kubwa unabeba mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Unaharamisha kisichokuwa haramu au ukahalalisha kisichokuwa halali. Na mifano mingine mengi, piga mifano hii kama leo ya mambo haya ambayo yanatukabili katika maisha. Kwa hivyo hii ni aya nyingine ya pili ambayo kadhalika inaonyesha hatari ya kuzungumza masala kama haya. Mwanachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema, wa amma al-qawlu ala Allah bila ilmin fahuwa ashaddu hadhihi al-muharramati tahriman wa a'zamuha ithman, ولهذا ذكر في المرتبة الرابعة من المحرمات التي اتفقت عليها شرائع والأديان. Anasisitiza mwanachuoni Ibn Qayyim ya kwamba kule kuzungumza pasina ilmu ni miongoni mwa mambo makubwa ya haramu. Muharamat, mambo yaliyoharamishwa yanakuja katika daraja mbalimbali. Sasa miongoni mwa zile daraja za juu ya mambo yaliyoharamishwa ni kuzungumza kwa niaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bila ya ilmu. Hili ni jambo zito ambalo katika sheria linajulikana kwamba ni min ashaddi almuharramati tahriman na kadhalika wa a'dhamiha ithman, na ni katika mambo yanayobeba madhambi makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Ibn Qayyim katika vitabu vyake muhimu sana alivyotunga kwenye vitabu vya kiilmu, ametunga kitabu kinachojulikana kwa jina la I'lamu al-Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. I'lamu al-Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Unwani ya hiki kitabu ni anwani nzuri sana. Maana yake anasema kuwajuza, kuwajulisha, kuwafahamisha almuwaqqi'ina an Rabbil Alamin, kuwafahamisha wale wanaotia saini kwa niaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatunga kitabu kwa anwani hii, mujallad 4 au mujallad 5 kulingana na ile tabaa, lakini si chini ya 4 volumes, kitabu kikubwa. Maana ya hii anwani nini? Anawakusudia nani Ibn Qayyim wale wanaotia saini kwa niaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Man hum? Man hum? Alladhina la alqa'ilina ala Allah bighairi ilm, la, huwa a'am min dhalik, awsa' min hadha. الدعاة لا، أخص من الدعاة. نعم، الجماعة علماء، أحسنت. المفتون، mufti yoyote anayetoa fatwa. Maana ya kutoa fatwa kwa ibara hii ya Ibn Qayyim ni yule ni mwenye kutia saini kwa niaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatwa yoyote unayotoa ni saini umeweka kwa niaba ya Rabbil Alamin. Sasa uko tayari kuibeba hiyo dhima mbele yake Subhanahu? Fatwa yoyote. Na ndio maana leo kuna hatari. Leo wanaotoa fatwa, fatwa zinatolewa kwa hali ya kusikitisha. Waweza ukapita maskani ukaona jamaa wamekaa kila mmoja na fatwa yake kuhusu uchaguzi. Piga kura haramu, huyu akwambia sijui nini haramu, huyu akwambia demokrasia ni ukafiri, huyu demokrasia. Fatwa hizo zinatolewa. Zinatolewa kwa elimu? La. Jamaa wanazungumza, mwenye khandas yake, ambaye ashapiga miraa yake, ambaye amevuta masigara. Fatwa lakini unatoa. Maana unapotoa fatwa wewe ushakuwa mufti. Ukishatoa fatwa ushakuwa mufti. Sasa ile fatwa unapoitoa ni saini hiyo, wewe unaipiga kwa niaba yake Jalla Jalal. Kwa hivyo tumekuwa na ujasiri wa kiasi gani kwenda kukabiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyama kwa kila saini ambayo tumeweka kwa niaba yake. Na atatuuliza jambo fulani, wewe hili siku moja uliweka saini kwa niaba yangu kwamba linafaa kwa misingi gani? Jambo hili fulani wewe siku moja uliulizwa ukasema ni haramu, ulilisema kwa misingi gani? Ulikuwa na elimu gani uliposema hivyo? Pengine hata ilikuwa hulifahamu kama hilo jambo. Wakati wanazuoni wanatuambia alhukmu ala shay'in far'un an tasawwuri, hukmu juu ya jambo ni far'u ya kulitasawuri lile jambo. Unapoulizwa swala, Kabla hujalitolea hukumu, ni muhimu kwanza ulifahamu lile swala ni swala gani. Ukaja ukaulizwa swala la stocks and shares, ni lazima uwe na tasawuri ya stocks ni nini na shares ni nini, ndipo utoe hukumu. Lakini ukaja ukasema haramu, unaelewa stocks ni nini? Umeelewa shares ni nini kabla hujatoa hukumu. Kwa hiyo masaili kama haya ndio yanakuwa masaili mazito mbele ya tunakuja katika na tunaingia katika maudhui ya khasais. Sasa tunakuja katika nukta yetu ya pili katika orodha ya muhtawa, nayo ni khasaisu almuamalat almaliya. Alhamdulillah, tumemaliza muqaddima, tunakuja sasa katika khasais almuamalat almaliya. Muamalat malia zetu za Kiislamu zina mambo gani ambayo ni special? Kwa lugha ya Kiingereza anwani hii ni salient features au special features of Islamic financial transactions, zile features ambazo zinafanya muamalat zetu za Kiislamu kuwa ni special, tofauti na muamalat malia za watu wengine au za mila zingine. Khasia ya kwanza, special feature ya kwanza ni fiqhu almuamalat qaimun ala asasi almabadi alama, kwamba fiqh yetu ya muamalat ya Kiislamu imejengewa, imesimama juu ya mabadi ama, juu ya misingi ambayo ni ama ya kisheria, misingi mipana ya kisheria. Kwa mfano, miongoni kwa hii misingi mipana ni ule msingi usemao al-aslu fil muamalat al-ibaha. Huu ni msingi mpana wa kisheria. Kwa hivyo fiqh muamalat umejengewa juu ya misingi kama hii, na hili ni jambo moja muhimu ambalo linafanya fiqh muamalat zetu kuwa ni special, nayo ni kwamba imesimama juu ya mabadi au usul au qawaid amma. Mojawapo ni hii al-aslu fi muamalati al-ibaha. Kwa hivyo katika sheria wanazuoni wanatuambia asli ya muamalat zote ni mubah, na huu ni msingi muhimu sana. Na kuna ilmu ambayo inamfunza msomi apate na aweze kuelewa hizi usul zote, na ilmu hii inapatikana katika ilmu alqawaid alfiqhiyya. Kuna ilmu inasomwa na wanafunzi, inafundishwa kwa wanafunzi ili ipate kuwajenga na kuwakuza kiilmu, ilmu inaitwayo alqawaidu alfiqhiyya, qaida za kifiqh. Kwa hivyo miongoni mwa misingi mikuu katika qaida fiqhiyya ni msingi huu usemao kwamba al-aslu fi al-muamalat al-ibaha. Umuhimu wa kuelewa asli wa sheria, kuna umuhimu mkubwa sana. Unajitokeza umuhimu huu wakati panapotokea nizaa, panapotokea mgongano baina ya watu. Kivipi? Mfano, kuna hiwar na mwenzio, munakasha na mwenzio kuhusu je, biashara fulani hii inafaa ama haifai? Muamalati inafaa ama haifai? Sasa kuna umuhimu mkubwa sana wa kuelewa asli. Kwa nini? Kwa sababu tunapoijua asli inasemaje, tutaelewa Nani anayetakiwa kuleta dalili? Nani anayetakiwa kuleta dalili? Sasa tulete mfano. Tunakhtalifiana au nimekhtalifiana na mwenzangu kuhusiana na biashara fulani. Mimi nasema yafaa au mimi nasema haifai. Mathalan, nimetizama ile biashara nikasema haifai. Mwenzangu naye akatizama ile biashara kwa mtazamo wake, elimu yake, akasema inafaa. Sasa kati yetu sisi wawili, nani anayetakiwa kusimamisha dalili? Naam, yule ambaye anakataa. Asante, jazakallahu khair. Ni yule anayekataa, anayesema kwamba huu muamala hausihi, haufai, ni haramu. Huyo pekee ndio atakiwa alete dalili kwamba haifai. Mimi niliyesema kwamba inafaa sina haja ya kuleta dalili yote. Kwa nini? Sababu mimi nimesimama na msingi, mimi nimesimama na kaida, na kaida yetu ya kisheria ya Kiislamu inasema kwamba asli ya muamala wowote ni mubaha, nafaa. Taban, isipokuwa zile muamalat ambazo zinajulikana kisheria kwamba hazifai, riba na tembo na mengineo, haya yanajulikana, lakini nazungumza zile muamalat ambayo mtu huenda katatizika nayo. Kwa hivyo tukizungumzia hapa mathalan swala la moja katika muamalat hizi za M-Pesa ambazo tumetaja, mimi nikilitizama lile swala nikalikagua, nikalitizama pande zote, nikasema la, muamala unafaa. Mwenzangu akanipinga, akaniambia la, haufai huu muamala. Sasa kati yetu sisi wawili anayewajibika kusimamisha dalili ya kwamba huu muamala ni sawa ama si sawa ni yeye, sio mimi, kwa sababu yeye atakuwa amepingana na asli. Tumeelewana swala hili? Kwa hivyo ukizifahamu hizi kaida itakuwa hakuna shida, inakuwa hakuna shida. Hili ni somo pana sana kama nilivyowaambieni katika sheria. Khasia ya pili katika muamalat ni fiqhu muamalat mabniyun ala muraati al-ilali wal masalih. Fiqhi ya muamalat, moja katika mambo special ya fiqhi yetu muamalat ni kwamba ni fiqhi ambayo inachunga, inazingatia masalih na inazingatia kadhalika ilal, inazingatia ila ya lile jambo ya ule muamala ni ila gani, inazingatia maslaha ya ule muamala yako wapi. Tukishaelewa zile ila, inakuwa ni sahali kufahamu kadhalika hukumu zetu za muamalat. Tukishaelewa masalih, tutajua muamala zetu zinapita namna gani. Lakini kwanza ni tuelewe kwamba muamalat zetu za kifiqhi za kimali zimejengewa juu ya msingi huu kwamba muamala malia ni muamala ambao unazingatia mno masalih, maslaha, unazingatia maslaha. Niwape mfano mmoja tu katika mlango wa zaka. Katika mlango wa zaka, tukija katika zaka za pesa, kuna zakatu an-nuqud au zakatu an-naqdain, dhahab wal fidda. Kisha kuna kitu ambacho yulhaqu bin naqdain, mulhaqun bin naqdain, ambazo ni hizi pesa tulizonazo, hizi noti hizi zetu za shilingi. Shilingi au noti ya pesa tulizonazo si dhahabu wala si fedha, sawa? Lakini wanazuoni bitifaq wote wametuambia kwamba hizi pesa zina zaka, na sababu ya kuziweka hizi pesa kwenye mlango wa zaka ni kwamba ni mulhaq, zimeegemezwa au zimeshikanishwa na dhahabu na fedha. Tayeb, sasa tuje katika kutoa zaka ya pesa. Nitoe zaka ya pesa kwa kuzingatia nisabu ipi? Maana nisabu ni mbili, kuna nisabu ya dhahabu na tuna nisabu ya fedha. Nisabu ya dhahabu safi ni gramu 85. Katika vipimo vya zamani wanasema 20 mithqala, katika vitabu vya fiqh vya Shafi'i, mithqali 20 ambayo ni gramu 85 ya dhahabu safi. Sasa Mtazamo huo nitawajibika kutoa zaka ikiwa nina pesa zimekaa kwenye account, savings account, fixed deposit account, zimekaa sijazigusa kwa muda wa mwaka mmoja, hauli ya kalenda ya Kiislamu, ambazo pesa hizo zimefikia kiwango kilicho sawa na gramu 85 ya dhahabu. Sasa nikija katika kufanya conversion nitakuta kwamba 85 grams of gold pure inanipa leo takriban 400,000 na kwa bei ya leo ya dhahabu, takriban gramu moja ya dhahabu hivi sasa takriban shilingi 6,000 na gramu moja ya dhahabu, kwa multiply by 85 itakuwa zaidi ya 400,000. Kwa hivyo hiyo sasa itakuwa ni nisabu yangu ya kutoa dhahabu. Kwa hivyo ikiwa nina 400,000 kwenye akaunti ndio nitawajibika kutoa zaka. Sina 400,000 sina zaka. Tayeb. Upande huu wa pili nina nisab ya fedha ambayo nisabu yake ni gramu 595, 595 grams pure silver. Gramu moja ya silver takriban pure inakwenda kwenye shilingi 50 hapo. Ukiziconvert haitavuka shilingi 30,000 nisabu. Sasa basi swala liko hapo, mimi ambaye nataka kutoa zaka ya pesa, je, nitatoa zaka ya pesa nikizingatia nisabu ya dhahabu au nikizingatia nisabu ya fedha? Tumeelewana? Kwa sababu nikizingatia nisabu ya dhahabu nitamwambia Muislamu, kwani wewe una pesa ngapi kwenye akaunti? Ah, mimi na shilingi 100,000. 100,000 imekaa mwaka mzima? Ndio. Hujagusa? Ndio. Una zaka. Haijafika 400,000. Nikizingatia fedha tamuuliza Muislamu, una pesa ngapi kwenye akaunti? Na 100,000. 100,000 mwaka mzima imekaa? Ndio. Hujaigusa? Sijagusa. Natoa zaka. Maana imepita nisabu ya fedha 30,000. Tuelewana? Sasa anatoa ama atoi mwenye 100,000? Mimi na 100,000 kwenye akaunti, nawajibika kutoa zaka ama siwajibiki? Tamam Sheikh Omar, mtanipa jawabu hivi sasa au baadaye? Au mnasemaje? Tayeb. Lazima atoe. Kwa hivyo kwa maana kwamba nitazingatia nisabu ya na rai nyingine. Jawabu ya ndugu yetu ni jawabu ambayo imeshikana na masalih. Imeshikana na masalih. Sasa tukisema zote mbili ni sahihi. Ukisema hatoi kwa kuzingatia nisabu ya fedha ni sawa, hujakosea. Ukisema anatoa ukizingatia nisabu ya fedha ni sawa, lakini ipi ambayo itakuwa imeshikana zaidi na masalih? Ni kauli ipi? Jawabu ni kauli ya kusema kwamba anatoa, kwa sababu leo hii tukifanya utafiti sisi sote tulioko hapa, nani ambaye takriban katika akaunti yake ana 400,000 na imekaa kwa mwaka mzima hajaigusa? Kidogo sana, pengine mmoja, wawili, watatu, sawa? Lakini nani ambaye takriban katika akaunti yake kuna 35,000 zimekaa kwa mwaka mzima hajazigusa? Pengine sote. Kwa hivyo sasa tukichukulia nisabu ya fedha iliyo chini itabeba katika zakat bracket, itabeba watu wengi. Kwa hivyo zaka zitakuwa kubwa na maskini watafaidika sana. Lakini tukisema tufate zaka ya dhahabu, kweli kiwango kitakuwa kiko juu, lakini watoaji zaka watakuwa kidogo. Tumeelewana hapa? Ndio maana sasa wanazuoni wanasema tunafata masalih ya jambo ambalo ni al-ahaffu lilfuqara, jambo ambalo litawanufaisha mafukara zaidi, na hilo ni kuzingatia fedha, sio dhahabu. Ukizingatia fedha, mtaa wa Kibokoni, mtaa wa Buraya, mtaa wa wapi, watoaji zaka watakuwa wengi. Jamani, nani ambaye ana 30,000 zimekaa kwenye akaunti hajazigusa? Sisi tukiangalia watu 100, leteni zaka zenu. Kwa hivyo hawa ni maskini wengi wamefaidika kuliko kuzingatia ile 400,000. Mtu mmoja wawili utakusanya zaka kidogo sana. Tayeb. Kwa hivyo huu ni mfano wa kwamba fiqh muamalat katika sheria unasimama juu ya msingi wa muraati al-ilal na masalih. Illa inazingatiwa katika muamalat. Tuangalie, inaangaliwa illa, haiangaliwi lile swala lenyewe la hukumu.
Peke yake naangaliwa illa. Mfano, sheria imekuja kutuambia kwenye Qur'an, Suratul Jum'a, ile sura amesoma balozi wetu hapa asubuhi, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharu albay', kimbieni kwenda mkaswali Ijumaa mnaposikia adhana ya pili ya Ijumaa na muache biashara. Tayeb. Sasa ukiondoa biashara ukaweka ijara, ukaweka kazi ya kukodisha. Mimi sifanyi biashara lakini nakodisha biashara fulani, nakodisha. Ikaja adhana ya pili ya Ijumaa na wewe uko katika hali ya kukodisha, wewe unafanya bei na mimi sifanyi bei, mimi nafanya ijara. Je, hukumu hii nawe pia itakuvama, itakubeba ama haikubebi hii hukumu? Hukumu ya kuacha biashara na kukimbilia salatu Jumaa. Sasa aya imetaja bei. Je, ikiwa mimi sifanyi bei, nafanya ijara, pia nami nawajibika kukimbilia salatu Jumaa au si? Maana Qur'ani imesema wadharul bai'a, mwacheni bei. Bei ni kununua na kuuza. Mimi nafanya ijara. Je, aya inanigusa ama inigusa? Sheria inaniwajibu pia nikimbie kwenye Ijumaa au la? Sasa hapa bila ya kufahamu huu msingi utakosea, kwa sababu ahkam za Kiislamu zimejengewa juu ya msingi wa ila. Kwa hivyo sasa wanazuoni wakati wanakujibu hili swala watakwenda katika illatun nahyi, ila ya kule kukatazwa usifanye biashara nini? Wapi ila yake? Kwa ahkam zina ila, ahkamul muamalat, ahkam za muamalat zote zina ila. Ahkamul ibadat ndio ambazo hazina ila, isipokuwa chache sana zina ila, lakini ahkamul muamalat zote zina ila. Ila si ila yani kasoro, ila yani illatun usulia, ile ila katika ilmu ya usul al-fiqh, nafikiri mnaifahamu ila sababu. Na sasa tukizingatia ile ila tutapata jawabu, lakini ukija ukisimama katika lafdhi ya aya ukisema la, aya imesema wadharul bai'a, mwacheni biashara. Kwa hivyo kama ufanyi kuuza na kununua, unafanya kitu chengine, waweza kuendelea. Umeteleza, umetoa fatwa ya makosa bila ilmu, kwa sababu swala hili wanazuoni ndani yake wanazingatia ila. Kwani kulikuwa na ila gani ya Allah subhanahu wa ta'ala kumkataza afanye biashara asiendelee na biashara? Ila yake ni kwamba akiendelea na biashara utapatikaniwa ila inayoitwa al-inshighalu ani salah, ile biashara itakushughulisha na swala, na Allah subhanahu wa ta'ala hataki waja wake washughulishwe na biashara na wamsahau. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Hilo Mwenyezi Mungu halitaki. Kwa hivyo jambo lolote lingine ambalo litamshughulisha Muislamu na swala ya Ijumaa, sio biashara tu, chochote chingine inaingia katika hukumu hiyo hiyo kwa kuzingatia ila. Tumefahamu nafikiri. Hapa tunasema qala Shatibi fi al-Muwafaqat. Mwanachuoni huyu Ashatibi ni mwanachuoni maarufu sana ambaye ametunga kitabu kinaitwa Al-Muwafaqat. Kitabu cha Muwafaqat ni kitabu kinachozingatia mno swala la maqasid sharia, swala la ila katika sheria, kwamba ila ndiyo msingi unaopeleka hukumu za sheria. Lazima tuelewe ila na lazima tuelewe makusudio. Mwanachuoni huyu Ashatibi Abu Ishaq katunga kitabu kizima kamili, takriban kinakuja kwenye volume kama 3 hivi katika tabaa za sasa takriban, ambacho kinazungumzia maudhu ya maqasid. Kwa hivyo katika kitabu hicho akasema, fa inna wajadna shari' qasidan limasalih al-ibad wal ahkam al-adiyya taduru ma'ahu haythu dar. Kwamba sisi tumegundua, sisi wanazuoni yani, anasema tumegundua ya kwamba sheria katika mambo yake yote ya hukumu imekusudia ama imelenga makusudio. Sheria imelenga makusudio.
Pale ambapo hakuna maslaha inakuwa hakuna hukumu. Anatoa mfano Shatibi, anasema fatara الشيء الواحد يمنع في حال لا تكون فيه مصلحة، فإذا كان فيه مصلحة جاز، كالدرهم بدرهم إلى أجل يمتنع في المبايعة ويجوز في القرض. Anatumia mfano huyu mwanachuoni Shatibi, maneno yake anasema utaona swala la kuzingatia masalih na ila, utaona kitu kimoja kimefanywa katika hali fulani kwamba kinafaa au kinakatazwa, yumna, kinakatazwa katika hali fulani kwa kuzingatia maslaha, na kitu hicho hicho kinakubaliwa katika hali nyingine kwa kuzingatia kwamba kuna maslaha. Mfano anatoa Shatibi, anasema mfano wake ni adirham bidirham ila ajal, mkopo wa pesa kwa pesa. Ukenda kwa fulani ukachukua mkopo wa shilingi 10,000, ukamwambia hebu bwana nisaidie shilingi 10,000, akakupa, akakwambia ukinirudishia 10,000 baada ya miezi 6 zitakuwa shilingi 10,500 baada ya miezi 6. Huu ni muamala wa qardh, muamala wa mkopo. Sheria inasemaje? Inasemaje sheria? Inakubali?
Inakataa muamala huu, inakataa.
Sheria inatuambia muamala huu ni muamala wa riba, maana kumepatikaniwa mkopo wa pesa na kumeribishwa ule mkopo wa pesa pamoja na ziada. Sawa? Tayeb. Muamala kama huo unapatikaniwa katika sura nyingine. Kuna bidhaa unataka kwenda kununua gari, tuktuk, pikipiki, Honda, baskeli, huna pesa taslimu, nakd huna. Ukaenda kwa mwenye pikipiki au mwenye tuktuk ukamwambia, au shirika ukamwambia, mimi niko tayari nataka kununua tuktuk, lakini sina pesa taslimu. Unasemaje? Mwambie sawa, nitakusaidia, leta deposit shilingi kiasi fulani, zilizobakia utazilipa taratibu. Lakini ukijumlisha zile pesa utakazozitoa kwa mpangilio huo, utakuta kwamba ni zaidi ya lau kama ungalikuwa umenunua taslimu, sivyo? Haya, sasa Ashatibi anatuambia huu muamala wa pili, ile ziada unayoitoa pale inakubaliwa kisheria. Ashatibi, unaona, anasema yamtani'u fil mubayaa wa yajuzu fil qard. Huu ni mfano. Sasa tunakuta kwamba ingawa Ashatibi hakulenga direct katika mfano huu ambao nauelezea, huu ni mfano ambao nautoa katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwenye sura Al-Baqara aya 175, alladhina yakuluna riba la illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min
La yaqumuna.
Amepatikaniwa business. Wewe ambaye umechukua tuktuk umefaidika na tuktuk, kwenda kuchukua tuktuk ukafanya biashara yako, ukaanza kuangalia watoto wako, na ni biashara ambayo itakuendeleza. Pengine ukiifanya vizuri itazalisha tuktuk nyingine na tuktuk nyingine, na tatizo yako ukaanza kuyatatua. Msingi mwingine kabla hatuja kwenda kwa break kidogo ni msingi wa fiqhu almuamalat yajma'u baina thabati wal muruna. Msingi mwingine wa fiqhu muamalat kwamba ni special kisheria ni kwamba fiqhu
Muamalat zetu za Kiislamu inakusanya baina ya al-thabat na al-muruna, inakusanya baina ya rigidness na flexibility. Yote hizo ziko combined, kwa maana ya kwamba fiqh muamalat zetu za Kiislamu sio sheria ambazo zimekuja jamida, rigid, hakuna kubadilisha kitu, fixed, wala si fiqh ambayo imekuja inaweza kubadilishwa badilishwa bila mpangilio wote. Ni fiqh muamalat ambazo ina combine, inakusanya baina haya mambo mawili. Katika baadhi ya hali inakuwa ni thabit, na katika baadhi ya hali inakuwa ni marin, flexible. Riba ni haram, riba ni haram. Kwa hivyo hii ni hukumu thabit, hakuna pahala wala sehemu wala siku wala hali au dhurufu ambazo ndani yake tunaweza tukasema hii riba hapa inakubaliwa. La, hii ni hukumu thabit, haibadiliki. Wakati huo huo katika muamalat kuna fiqh hukumu zingine ambazo zinakuwa marina, zinaweza zikabadilika kwa mabadiliko ya hali, kwa mabadiliko ya zama, kwa mabadiliko ya dhurufu za watu, kutokamana na hali ya watu vile wanavyoishi. Wanazuoni wanatuambia al-ahkam thabita, hukumu katika sheria ni hukumu aina mbili. Kuna hukumu ambazo ni thabita, jaat biha ash-sharia litakuna kal asas fi bina'i al-muamalat. Kuna hukumu ambazo katika sheria zimekuja ni fixed, haziwezi kubadilika. Hizo ni hukumu kama vile tahrim ar-riba, kama vile wujub at-taradhi fi al-uqud, kupatikaniwa kwa radhi au ridha au makubaliano katika akdi. Hii ni hukumu thabit, haiwezi kubadilika. Hakuna contract yoyote ambayo waweza kusema contract hii inaweza ikapita bila ya yule mwenzio kuwa yuko radhi. La, lazima na yeye awe radhi na wewe uko radhi katika ile contract. Hakuna kitu kinabadilika katika hukumu kama hizi. Kisha hukumu aina ya pili ambazo kadhalika hazibadiliki ni ahkam ambazo tataallaqu bimaqasid sharia, hukumu ambazo zinafungamana na makusudio ya sheria. Hizi hukumu kadhalika haziwezi kubadilika namna itakavyokuwa. Mathalan, tahqiqu al-adl, hukumu ambayo imelenga kuleta uadilifu baina ya watu haiwezi kubadilika. Hukumu ambayo imekuja tahrimi dhulm, imekuja kuharamisha dhulm, haiwezi kubadilika, maana dhulma ni haram fi jamii al-ahwal na fi jamii al-azman. Na hifdhu al-mal, hukumu ambazo zimelengwa kuhifadhi mali, hizi zote ni hukumu ambazo ni thabita, haziwezi zikabadilika. Upande wa pili tuna hukumu ambazo zinaweza zikabadilika, zinaitwa al-ahkam al-mutaghayyira. Al-ahkam
Al-mutaghayyira tataallaqu bilwasail au tathbutu bilijtihad kan-nuqud, ni hukumu ambazo zinabadilika kulingana na wasail, ni hukumu za wasail, na zile wasail zinaweza zikabadilika kila leo. Kwa hivyo zile hukumu nazo zitabadilika kulingana na zile wasail. Mfano wake tunapiga hapa ni kama vile an-nuqud. An-nuqud zinabadilika hukumu yake. Miaka
kadhaa nyuma watu walikuwa wanaamiliana na pesa za aina nyingine, miaka ya nyuma kabisa, Yani kwa wale wanaofahamu historia ya pesa, pesa zamani, enzi za Mtume sallam na masahaba na daula za Kiislamu zilizokuja baadaye, Al-Umawiya na Abbasia, zilikuwa pesa zao, pesa zenyewe ndiyo thamani ya ile pesa. Sijui kama lugha hii inafahamika kwa haraka. Yani zamani kulikuwa kuna pesa katika, mnasoma kwenye hadithi, Kuna pesa inaitwa dinar, sawa? Kuna pesa inaitwa dirham, tunasoma kwenye hadithi. Sasa dinar zamani, ile dhahabu, ile dinar yenyewe ni dhahabu. Kwa hivyo ni pesa ambayo imebeba thamani ya ile pesa yenyewe, ile dinari ni dhahabu. Kwa hivyo ukiambiwa mtu fulani alikuwa na dinari mbili, alikuwa na koini mbili za dhahabu, gold alikuwa nazo. Kwa hivyo pesa nyingi. Ukisoma kwenye hadithi kwamba fulani amempa fulani dinari moja, sio kwamba amempa kama shilingi moja hivi. Amempa coin moja ya dhahabu. Hizi ndio pesa zamani zilikuwa zinatumika, inaitwa gold coins, eh? Na fedha katika lugha ya fiqh, vitabu vya hadithi, ndio inakuja kwa lafzi ya dirham. Ukiona dirham katika nasi za hadithi ni fedha, yani silver yenyewe, ile coin ile mtu anampa mwenziwe, ile coin yenyewe ndiyo silver ile. Kwa pesa ilikuwa hali za juu sana, ilikuwa na thamani kubwa. Tayeb. Kwa hivyo sasa wakati wa leo mathalan, hizi pesa tulizo nazo ndizo hizo za zamani? Jawabu la. Leo tuna pesa ambazo zinaitwa katika lugha ya economy, lugha ya uchumi, pesa au lugha ya finance, zinaitwa fiat money, FIAT. Hizi pesa hizi tulizo nazo leo hizi pesa zinaitwa fiat money. Hukumu yake na hukumu ya pesa zilizopita nyuma ni tofauti kubwa sana baina ya mbingu na ardhi. Hizi tumeelewana? Hizi pesa leo hii ni shilingi 200. Je, hii karatasi niliyoshika thamani yake ni shilingi 200? La. Ukichukua 1000, ile noti ya 1000 thamani yake ni 1000? La, ni karatasi. Sasa hukumu imebadilika. Tunatoka katika pesa ambazo zilikuwa zenyewe zina thamani, tumekuja katika pesa karatasi ambazo zinaishiria thamani, zenyewe hazina thamani, karatasi tu. Gharama ya kutengeneza hii karatasi, gharama yake pengine ni shilingi 2 au 3 katika factory ya kutengeneza pesa, lakini pesa yenyewe thamani yake shilingi 200 imebeba. Hii ndio inaitwa fiat money hizi. Sasa wakati wa nyuma hizi pesa zilikuwa zimeegemezwa kwa dhahabu. Unaona vile pesa zilivyokwenda. Kwa hivyo tunatoka katika kwamba pesa zenyewe zilikuwa ni dhahabu, alafu zikabadilishwa pesa zikaja katika hali ya kwamba unapewa karatasi, lakini thamani ya ile pesa ni dhahabu ambayo imewekwa katika hazina ya serikali. Katika hazina serikali. Kwa hivyo wakati wa zamani, miaka kama 50 60 nyuma, hizi pesa egemezo lake, hii pesa shilingi 200 ni dhahabu ambayo serikali anayo kwenye hazina yake. Lau wewe utaitaka thamani yako shilingi 200 kwa njia ya dhahabu, unakwenda kwa serikali mwambie shika shilingi 200 yako hii, nipe thamani yake ya dhahabu, nachukua. Tayeb. Muda si muda, hali ikabadilika tena, kwa sababu ni ahkam mutaghayyira, hali ikabadilika. Zile dhahabu ambazo zilikuwa katika hazina ya serikali zikatoweka kwa sababu fulani. Wanaosoma economics wanaelewa mambo haya. Zile dhahabu katika hazina ya serikali zikatoweka. Sasa basi, hizi pesa tulizonazo hivi sasa hazina egemezo, backup ya dhahabu kabisa katika hazina yoyote ya serikali. Kwa hivyo zimebaki hizi pesa sasa, egemezo la hizi pesa kwa serikali ni deni. Kwa hiyo serikali sasa inatoa pesa, inakwambia kwamba sisi tunakupa pesa shilingi 1000, ewe mwananchi tumia. Egemezo ya hizo pesa ni deni, mimi serikali nimechukua. Umeelewa? Una dhahabu serikali, una dhahabu? Sina. Sasa imeegemea nini? Haikuegemea kitu, ni deni mimi nimechukua tu, hakuna kitu. Ndio maana zikaitwa fiat money, pesa kwenye hewa.
Serikali ikakuandikia tamko moja hapa linaitwa legal tender. Legal tender maana kwamba serikali, karatasi hii mimi serikali nimepitisha wewe kutumia kuifanyia biashara, lakini karatasi tu. Sasa hukumu imebadilika au haijabadilika? Imebadilika. Sasa mabadiliko haya ya hukumu inabadilisha kitu kwenye sheria? Naam, inabadilisha, lakini tunachunga yale mabadiliko kwa sababu ya hali. Kwa hivyo leo huwezi ukaja ukamwambia Muislamu, sikiza bwana, unajua kwa sababu hizi pesa hazina backup ya dhahabu wala hazina egemezo lolote kwa serikali, hizi pesa ni hewa. Kwa hivyo sioni mimi kama kuna haja yote ya kutoa zaka, maana hizi ni karatasi tu. Utakuwa umekosea, kwa sababu la yunkaru taghayyuru al-ahkam bitaghayyuri ahwal wal azman. Kweli hizi pesa si dhahabu wala hazina egemezo la dhahabu, lakini twazitolea zaka hivyo hivyo kwa sababu serikali imetuambia ni legal tender, na sisi tukakubali. Tumeelewana? Ikiwa umelifahamu swala hili, itakuwa umefahamu swala la Bitcoin na crypto, itakuwa nishalijibu. Tumeelewana? Tayeb. Sasa hili ni swala ambalo tutazungumzia insha Allah taala. Kwa mapendekezo yangu, naona tuchukue break kidogo, ili tukirudi tutakuja kuzungumzia baadhi ya qawaid na dhawabit shar'iyya li fiqhi al-muamalat.